Kero lako.
Kero langu ni mimi na serikali imeandika wafanyakazi wengi. Tunaumizwa tukisemanga hakuna pesa, ambapo Kenya yetu tuko na pesa ile inaweza kutusaidia sisi wenyewe. Serikali ipunguze wafanyakazi ama ipunguze mshahara yao wafanyakazi.
Kinanikera ni kama ma ghost workers wako kwa serikali kwa wingi, sababu wafanyakazi peke yao haiwezi fika hiyo pesa. Hiyo pesa ni mingi bwana.
Labda nini ambacho labda serikali inapaswa kufanya kuhakikisha kwamba swala hili linatatuliwa?
Sasa waangalie, warudi chini, wakae chini. Si kuna mwenye ako anaitwa Felix Koskei ama nani, mtumishi wa umma, akuje akae chini na Auditor General waangalie shida iko wapi. Mimi naona kuna ghost workers ni wengi, moja kwa moja watembee kaunti kwa kaunti.
Sababu je kinanikera ni wale watu kuongea. Mfanyakazi lazima alipwe. Na hiyo hata ukweli wa mambo ukiangalia pesa ya kulipa wafanyakazi ni mingi kushinda pesa ya kufanya maendeleo.
Lakini haipaswi hivyo.
Sasa unataka wafanye aje? Wafanyakazi wengine si watimuliwe waende nyumbani. Ile che kinanikera ni ile watu wanaongea na wajafuatilia wakajua ni kwa sababu gani.
Hivi unasema kwamba unafurahia wafanyakazi walipe pesa mingi kuliko maendeleo?
Kama mtu anafanya kazi si alipwe? Kwani si lazima ulipwe ndio ufanye kazi? Hiyo ni Mwananchi anaathirika, wewe unaathirika na nini?
Lakini mwananchi anaathirika.
Na mimi niko sawa.
Kero lako.
Hii pesa wafanyikazi mpaka walipwe. Maendeleo, tukijua tunataka tufanye maendeleo na tulipe pia wenye kufanya kazi, pesa tuna balance na budget hata ikisomwa hivi tu huwa inatengwa, na sijui kwa nini hii shida inakuja baadaye, sababu budget ikisomwa pesa ya wafanyikazi inatengwa, pesa ya maendeleo inatengwa, mbona inakuja staili hiyo? Tuchunguze hapo mahali pia. Kama ni kuajiriwa, kuna wenye wanataka kuajiriwa na kuna wenye washaajiriwa wako wanaendelea, natakana wa retire na wamekatalia huko, hawatoki, hawatoki. Hata mtu amesha retire ndio ati kwa sababu alikuwa na cheo fulani, alikuwa mkubwa fulani, pesa zinarudi ingi tu kukuja kukuja kukuja. Pesa kama hiyo ndiyo inatuletea hasara. Wewe ukiwa mzee kubaliana na uzee imekuja na hali ngumu pia ikupate.
Nini ambacho labda serikali inapaswa kufanya? Ipunguze nafasi za serikali, nafasi za nyadhifa za uongozi.
Mimi ningeomba serikali kitu kimoja hivi. Penye iko shida sana ni kwa counties. Wapunguze wafanyekazi. Unaona, tukishafanya hivyo tutapata pesa ya maendeleo ya kutengeneza nchi yetu ya Kenya. Lakini hatuwezi andika watu ovyo ovyo, pesa zote za maendeleo zinaweza kulipa hawa watu enye tusaidii maendeleo yoyote, kila kitu zinasimama, alafu nasema atu pesa hakuna hii nchi.
Kero lako.